Mambo vipi mwanamichezo? Ni uchambuzi wa JEMEDARI Saidi bin Kazumari Mtipa mara baada ya Simba kupoteza mchezo wa hatua makundi ya ligi mabingwa barani Afrika ugenini mbele ya Wydad ambao walipata bao ambalo limewapa alama tatu dakika za jioni kabisa, zikiwa zimesalia sekunde tu kabla ya mchezo kumalizika. Simba wakaruhusu bao licha ya kuwa Ayoub Lakred alifanya clear save, water save, mkwaju wa penati ambao ulisababishwa na Kibu Denis kwenye kipindi cha kwanza, lakini Ayoub Lakred akasimama imara langoni akaucheza mkwaju ule ambao ulipigwa na Yahya Jabrane, kapteni wa Wydad Athletic Club. Mara baada ya hapo Simba kaja karuhusu bao zikiwa zimesalia sekunde chache mno mchezo kumalizika. Sasa JEMEDARI amesema robo fainali ya Simba wanayo Wydad tarehe 19 Disemba 2023 kwa Mkapa. Kile tulichokiona ndio kiwango cha mnyama akiwa anataka jambo lake. Inaumiza zaidi kupoteza mkiwa bora kiwanjani kuliko kufungwa mkiwa mmezidiwa. Kila eneo Simba Sports Club wamepoteza wakiwa bora na wamecheza kiume kweli kweli, na hii ndio Simba ambayo tunaijua ikiwa inacheza michuano ya kimataifa, hasa katika hii ligi ya mabingwa barani Afrika, wakiwa wanalitaka jambo lao kwenda kucheza hatua ya robo fainali, basi wamebakisha mchezo mmoja, wamebakisha mchezo wa kiume. Kile ambacho kimeshuhudiwa kule Morocco ndicho ambacho kitakwenda kushuhudiwa Disemba 19 katika dimba la Benjamin Mkapa, ambao Wydad watakuwa wameshikilia roho za wanasimba kuweza kufuzu hatua ya robo fainali. Iwapo Simba watashinda mchezo huo, basi watakuwa wamejiweka kwenye mazingira mazuri zaidi ya kusonga mbele zaidi. Lakini iwapo Simba watakubali kupoteza kwa mara nyingine tena katika uwanja wa nyumbani ama kutoa suluhu yoyote, basi watakuwa na matumaini yao ya kufuzu kundi B kwenda robo fainali yameishia hapo, kwa maana hadi hivi sasa wanashika nafasi ya mwisho wakiwa na alama 2 kwenye michezo mitatu waliocheza. Wamesuluhu miwili, wamepoteza mmoja. Wydad ameshinda mchezo mmoja akiwa amepoteza michezo miwili na amesalia na mchezo mmoja wa nyumbani, lakini pia amesalia na michezo miwili ya ugenini dhidi ya Jwaneng Galaxy, lakini pia dhidi ya Simba Sport Club, alama ambazo anazitafuta ili aweze kufuzu. Mechi nyingine dume sana, Simba anakuja kucheza tarehe 19 na Wydad ambao wametoka kumfunga bao 1-0 dakika za jioni, tukishuhudia Simba ikiwa bora zaidi. Ni mechi ambayo itatoa taswira rasmi Simba kwenda kucheza robo fainali ama ndoto, safari na matumaini yake yataishia kwenye hatua hii ya makundi iwapo atakuwa amepoteza. Kwenye kundi yupo ASEC Mimosas ana alama 7, Jwaneng Galaxy anayo alama 4 pekee. Hiyo ndiyo Simba ambayo tunaifahamu, kiwango bora, lakini kufungwa dakika za jioni inaumiza na inaumiza kweli kweli. Nini maoni yako wewe kama mdau wa soka Tanzania kuhusu uchambuzi huu wa JEMEDARI?